Je, wewe ni mtu unayepambania ndoto yako ya kufikia uhuru wa kifedha? Je, ungetamani kupata taarifa na maarifa sahihi yatakayokuwa nyenzo maridhawa kwa ndoto yako hiyo ya kufikia uhuru wa kifedha? Kama jibu ni ndio, basi kipindi hiki cha Kitabu ni Jibu ni cha kwako, kwa sababu katika kipindi hiki tunaenda kukupatia jibu maridhawa ya maswali yako hayo. Na kitabu kitakachokujibu leo ni kitabu cha Cashflow Quadrant Guide to Financial Freedom, mwongozo wa kukufikisha kwenye uhuru wa kifedha, kilichoandikwa na Robert Kiyosaki. Huyu pia ni mwandishi wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Na kusihi uwe na karatasi na kiandikio ili uweze kunakili yale yote ambayo ninaenda kukuelezea mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha Kitabu ni Jibu. Darasa limefunguliwa. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa tayari kujifunza na kupata majibu ya maswali magumu yanayohusiana na safari ya kuelekea katika ulimwengu wa mafanikio katika uhuru wa kifedha. Katika video hii ninaenda kukuelezea mafunzo ama masomo 7 kutoka katika kitabu cha Cashflow Quadrant kilichoandikwa na Robert Kiyosaki kama ambavyo nimekuelezea hapo awali. Ninakusihi sana, kabla ya kuendelea usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kufuatilia yale yote ambayo yanajiri katika YouTube channel yako pendwa hii hapa ya VIP Swahili. VIP Swahili, tunavuma kwa upendo. Ni muhimu kujifunza juu ya fedha na jinsi ya kuitumia fedha hiyo kwa busara. Kitabu hiki kinasisitiza umuhimu wa kuwekeza katika elimu ya fedha ili kuweza kufanya maamuzi sahihi kuhusu fedha. Robert Kiyosaki anasisitiza umuhimu wa kuweka vipaumbele katika uwekezaji badala ya kutumia pesa zote kwenye matumizi ya kawaida. Tunahimizwa kuwekeza katika mali na fursa mbalimbali za uwekezaji ili kuongeza kipato. Kitabu hiki kinasisitiza umuhimu wa kujenga mtandao wa watu wenye mafanikio na kuwa karibu na watu wenye uzoefu katika eneo lako la biashara ama uwekezaji. Kupata msaada na ushauri kutoka kwa watu wenye ujuzi kunaweza pia kukuongoza na kukuongezea nafasi na fursa wewe kuyafikia mafanikio yako ya uhuru wa kifedha. Kabla ya kuendelea, tuone chemichemi hizi nne za kujipatia kipato kadiri ya Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki katika kitabu chake anaelezea aina nne za kujipatia kipato. Aina ya kwanza ni ajira. Hapa unakuwa mwajiriwa ama employee. Aina ya pili ya kujipatia kipato ni biashara ndogo ndogo. Hapa unakuwa mmiliki wa biashara ndogo, yani self-employed. Na aina ya tatu kujipatia kipato ni kwa kupitia biashara kubwa. Hapa unakuwa mfanyabiashara mkubwa, business owner. Na njia ya nne na ya mwisho ni ya uwekezaji. Hapa unakuwa mwekezaji au investor. Nakusihi sana twende tukazione aina hizo zote nne za mapato kwa undani wake. Namba 1, kazi, employee. Katika eneo hili watu wanapata mapato yao kwa kufanya kazi kwa ajili ya mwajiri. Wao ni sehemu ya nguvu kazi ya kampuni au shirika na wanapokea mishahara au mshahara kama malipo yao. Wafanyakazi mara nyingi wanategemea kazi yao pekee kwa kipato chao na wanaongozwa na ratiba ya kazi iliyowekwa na mwajiri wao. Namba 2, biashara ndogo ndogo, self-employed. Katika eneo hili watu ni wamiliki wa biashara ndogo na wanafanya kazi kwa ajili yao wenyewe. Wanaweza kuwa na stadi maalum au ujuzi katika uwanja fulani na kutumia ujuzi huo kutoa huduma au bidhaa kwa wateja. Kwa mfano, madaktari, wanasheria, wachunguzi binafsi au wabunifu wa tovuti na kadhalika. Hao ni mifano ya watu ambao ni wajasiriamali binafsi. Wanapokea mapato kutokana na kazi zao wenyewe na wanahusika moja kwa moja katika biashara yao. Namba 3 ni biashara kubwa, business owner. Katika eneo hili watu ni wamiliki wa biashara au makampuni ambapo wanaajiri watu wengine kufanya kazi kwa niaba yao. Wao ni watawala na wamiliki wa biashara na wanategemea timu yao na mifumo iliyowekwa kuendesha biashara. Wamiliki wa biashara wanaweza kuwa na biashara nyingi au shirika kubwa ambapo wanapata faida kutokana na juhudi za wafanyakazi wao na mifumo ya biashara wanayounda. Namba 4 ni uwekezaji, investor. Katika eneo hili, watu wanatumia mtaji wao kuwekeza katika aina mbalimbali za mali kama vile hisa, mali isiyohamishika, biashara na vyombo mbalimbali vya kifedha. Kusudi lao ni kupata faida na kuruhusu mtaji wao ufanye kazi kwa ajili yao. Wawekezaji wanachunguza fursa za uwekezaji, huchambua hatari na faida na kufanya maamuzi ya uwekezaji kulingana na malengo yao ya kifedha. Daima jiwekee kipaumbele kwenye aina za kipato zinazoweza kukuletea uhuru wa kifedha. Robert Kiyosaki anaamini kuwa aina za kipato zinazoweza kukuletea uhuru wa kifedha ni kuwa mwekezaji au mfanyabiashara mkubwa. Anahimiza vile vile watu kujikita katika aina hizo za kipato ili kupata uhuru wa kifedha. Kitabu kinasisitiza na kuhimiza juu ya umuhimu wa kutofautisha kati ya kazi na biashara. Robert Kiyosaki anasema kazi ni pale unapofanya kazi kwa ajili ya mtu mwingine, wakati biashara ni pale unapofanya kazi ili kuunda mfumo ambao unafanya kazi kwa niaba yako na kwa ajili yako na kwa faida yako. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Kitabu ni Jibu kupitia katika YouTube channel yako ya VIP Swahili. Sasa tunaenda kuangalia mafundisho au masomo 7 yanayopatikana kutoka katika kitabu hiki kilichoandikwa na Robert Toru Kiyosaki. Somo la kwanza: tofautisha kati ya kazi na biashara. Kitabu kinasisitiza umuhimu wa kutofautisha kati ya kazi na biashara. Kama ambavyo nimekwisha elezea kwamba Robert Kiyosaki anasema kuwa kazi ni pale unapofanya kazi kwa ajili ya mtu mwingine, wakati biashara ni pale unapofanya kazi ili kuunda mfumo ambao unafanya kazi kwa niaba yako. Kitabu cha Cashflow Quadrant kinatambua tofauti muhimu iliyoko kati ya kuwa mwajiriwa na kuwa mmiliki wa biashara. Kuwa mwajiriwa kunamaanisha kufanya kazi kwa ajili ya mtu mwingine ambapo unalipwa kwa saa za kazi au mshahara. Hii inamaanisha kuwa unategemea kipato cha ajira na una muda mdogo sana wa kibinafsi na udhibiti wa kipato chako. Kwa upande mwingine, kuwa mmiliki wa biashara kunamaanisha kujenga na kumiliki biashara yako mwenyewe. Hii inamaanisha kuunda mfumo ambao unafanya kazi kwa niaba yako na unaweza kukuletea kipato hata wakati hauko kazini. Kuwa mmiliki wa biashara kunakupa udhibiti mkubwa juu ya kipato chako na wakati wako, na unaweza kuwa huru zaidi katika maisha yako. Kitabu hiki kinahimiza kubadili mtazamo kutoka kuwa mwajiriwa kwenda kuwa mmiliki wa biashara ili kufikia uhuru wa kifedha. Kwa kufanya hivyo, unaweza kujenga mfumo na michakato ambayo inaweza kuwa inafanya kazi kwa niaba yako na kukuletea kipato cha muda mrefu bila kikwazo cha muda wa kazi au saa za kazi. Kuwa mmiliki wa biashara pia kunaweza kukupa nafasi ya kufanya kazi katika uwanja ambao una shauku nao na kutumia vipawa, vipaji ama talanta zako. Unaweza kujitengenezea fursa za ukuaji wa kifedha na kiakili na kujenga mali inayoweza kukua na kustawi na kudumu kwa muda mrefu. Hata hivyo, kuwa mmiliki wa biashara pia inahitaji jitihada, uvumilivu na ujuzi wa ujasiriamali. Ni muhimu kuwa tayari kujifunza, kuchukua hatari kwa tahadhari na kushughulikia changamoto za biashara wakati wa safari. Kwa hiyo, kitabu hiki kinakuhimiza wewe kujifunza juu ya biashara, ujasiriamali na uongozi ili uwe tayari na kukidhi kufanikiwa kuwa mmiliki wa biashara. Somo la pili: jenga akili ya mafanikio. Kiyosaki anahimiza kubadili mtazamo kutoka kuwa mwajiriwa kwa kutegemea kipato cha ajira kwenda kuwa mmiliki wa biashara ambapo unaweza kudhibiti kipato chako na kuwa na uhuru zaidi.
Kitabu cha Cashflow Quadrant kinatambua ya kwamba kuwa mwajiriwa kunamaanisha kuwa tegemezi na kutegemea kipato cha ajira. Mara nyingi mwajiriwa anategemea mshahara au malipo ya kila mwezi kutoka kwa mwajiri wake. Ingawa mwajiriwa anaweza kupata uhakika wa kipato, mara nyingi anakuwa na udhibiti mdogo juu ya mapato yake na anategemea sana ajira yake kuendelea kujipatia kipato. Kwa upande mwingine, kuwa mmiliki wa biashara kunakupa fursa ya kujitegemea na kudhibiti kipato chako mwenyewe. Unaweza kuunda biashara yako mwenyewe na kuwa na udhibiti kamili wa jinsi unavyotumia muda wako na jinsi unavyopata kipato chako. Hii inakuwezesha kuwa na uhuru zaidi wa kifedha, kuchagua mwenendo wa biashara yako na kuchukua fursa ya kuongeza kipato chako kwa njia mbalimbali. Kubadili mtazamo kutoka kuwa mwajiriwa kwenda kuwa mmiliki wa biashara kunahusisha mabadiliko katika fikra na tabia. Inahitaji ujasiri wa kuchukua hatari kwa tahadhari, jitihada, uvumilivu na kujitolea katika kujenga na kukuza biashara yako. Pia inahitaji ujuzi na taarifa na maarifa ya ujasiriamali, uongozi na usimamizi wa biashara. Kwa kubadili mtazamo na kuwa mmiliki wa biashara, unaweza kujenga mifumo inayofanya kazi kwa ajili yako na kukuletea kipato hata wakati hauko kazini. Hii inamaanisha kuwa unaweza kuwa na wakati zaidi wa kuyafurahia maisha yako, kufanya mambo unayoyapenda na kuwa na udhibiti zaidi juu ya hatima yako kifedha. Hata hivyo, kuwa mmiliki wa biashara pia kuna changamoto zake. Unaweza kuhitaji kujifunza na kukabiliana na hatari, kushughulikia changamoto za kibiashara na kuendelea kujiboresha katika eneo lako la biashara. Kitabu hiki kinasisitiza umuhimu wa kuwekeza katika elimu na taarifa na maarifa ya kibiashara ili kuwa tayari kushughulikia changamoto na kufanikiwa katika ujasiriamali. Somo la tatu: tumia nguvu ya mtandao wa watu. Kitabu hiki kinasisitiza juu ya umuhimu wa kujenga na kutumia mtandao wa watu. Kiyosaki anaelezea jinsi mtandao wa watu unavyoweza kukusaidia katika kupata fursa za biashara, uwekezaji na msaada wa kitaalamu. Kitabu kinasisitiza ya kwamba mtandao wa watu ni rasilimali muhimu katika kufikia mafanikio ya kifedha. Kiyosaki anaelezea kwamba kuwa na uhusiano na watu wenye mafanikio katika eneo lako la biashara au uwekezaji kunaweza kukuletea fursa za kipekee, msaada wa kitaalamu na uelewa wa kina katika sekta ama nyanja husika. Kujenga mtandao wa watu mzuri kunahusisha kujenga mahusiano ya kudumu na watu wenye ujuzi, uzoefu, mafanikio katika biashara au uwekezaji. Unaweza kufanya hivi kwa kushiriki katika matukio ya mitandao, mikutano, semina na vikundi vya kitaalamu ambapo unaweza kukutana na watu wenye maslahi na hata ndoto sawasawa na za kwako. Kupitia mtandao wa watu wako, unaweza kujifunza kutoka kwa wataalamu, kupata ushauri na fursa za biashara au uwekezaji. Watu wenye mafanikio katika eneo lako wanaweza kukushauri, kukuelekeza kwenye rasilimali muhimu na kukusaidia kuepuka makosa yanayoweza kutokea katika safari yako ya uhuru wa kifedha. Kwa kuwa na mtandao wa watu mzuri, unaweza pia kupata motisha na hamasa kutoka kwa watu wenye mafanikio ambao wanashirikisha hadithi na simulizi zao za mafanikio, mapito na changamoto walizokabiliana nazo. Hii inaweza kukuhamasisha na kukusaidia kufikia malengo yako ya kifedha kwa kuwa na mifano, simulizi na shuhuda halisi za mafanikio. Kumbuka ya kwamba kujenga mtandao wa watu mzuri ni mchakato wa muda mrefu. Inahitaji uvumilivu, ukarimu na kujenga uhusiano wa kweli na watu. Kupitia mawasiliano ya mara kwa mara, kushirikisha wengine maarifa yako na kusaidia wengine katika mtandao wako, unaweza kuendeleza uhusiano thabiti na kudumisha mtandao wako wa watu. Kwa hivyo basi, kitabu hiki kinasisitiza na kuhimiza juu ya umuhimu wa kutumia mtandao wa watu wako kama rasilimali muhimu na adhimu na adimu katika kufikia mafanikio ya kifedha.
Kujenga na kutunza uhusiano bora wa watu wenye mafanikio kunaweza kuwa sehemu muhimu sana ya safari yako ya uhuru wa kifedha na kukuwezesha kupata fursa, maarifa na taarifa na msaada wa haraka na fanaka. Somo la 4: wekeza kwa akili. Robert Kiyosaki anasisitiza umuhimu wa kuchagua uwekezaji sahihi na unaofaa na kufanya uamuzi wa kuwekeza kwa busara ili kuepuka hasara. Anahimiza kujifunza juu ya uwekezaji na kuchagua fursa ambazo zinasanjariana na malengo yako ya kifedha huku ukizingatia uwezekano wa kupata faida. Kitabu kinasisitiza na kuhimiza kwamba kufanya uwekezaji ni jambo muhimu sana katika kujenga utajiri na kufikia uhuru wa kifedha. Kufanya uwekezaji unaofaa kunahusisha kujifunza juu ya aina tofauti za uwekezaji kama vile hisa, mali isiyohamishika kama vile nyumba au majengo ya biashara, kufanya biashara, uwekezaji katika sekta mbalimbali na zana za kifedha kama vile vyeti vya benki na dhamana. Kujifunza juu ya uwekezaji kunakusaidia kuelewa hatari, faida na uwezo wa ukuaji wa kila aina ya uwekezaji na kufanya uamuzi wa busara. Robert Kiyosaki anasisitiza umuhimu wa kuchagua uwekezaji ambao unaendana na malengo yako ya kifedha na uwezo wako wa kifedha. Kila mtu ana vipaumbele na malengo tofauti katika maisha yake, na uwekezaji unaofaa kwa mtu mmoja hauwezi kuwa na faida sawasawa kwa mtu mwingine. Ni muhimu hivi kufanya tathmini ya kina ya malengo yako, muda wa uwekezaji, hatari unazoweza kuzibeba na ujuzi wako wa kifedha kabla ya kufanya uwekezaji. Robert Kiyosaki anasisitiza umuhimu wa kuwekeza kwa busara na kuwa na mtazamo wa muda mrefu. Badala ya kutafuta faida ya haraka au uwekezaji wa kubahatisha, ni muhimu na vema kujikita katika uwekezaji wa muda mrefu ambao unaweza kukuletea faida endelevu na ukuaji wa mali. Kwa kuongezea, kitabu kinasisitiza umuhimu wa kujifunza na kuendeleza maarifa yako juu ya uwekezaji, kujua jinsi masoko yanavyofanya kazi, kusoma kuhusu mikakati ya uwekezaji na kujifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao nao wamekuwa katika uwekezaji kwa muda mrefu na wana maarifa na ujuzi ya uwekezaji kwa muda mrefu. Hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi na yenye busara na hivi kupunguza hatari ya kupoteza fedha zako. Ni muhimu kuelewa kuwa uwekezaji una hatari, hivyo ni muhimu kufanya utafiti wako, kuwa makini na kuchukua tahadhari kwa umahiri. Somo la 5: jenga mtiririko wa fedha chanya. Kitabu cha Cashflow Quadrant kinasisitiza umuhimu wa kujenga mtiririko chanya wa fedha ambapo mapato yako yanazidi matumizi yako. Robert Kiyosaki anaelezea jinsi mtiririko chanya wa fedha unavyoweza kukusaidia kufikia ndoto yako ya uhuru wa kifedha. Kitabu hiki kinasisitiza kuwa ili kufikia uhuru wa kifedha ni muhimu kujenga mfumo wa kibiashara unaoendelea kuzalisha mapato badala ya kutegemea kazi ya kila siku au ajira pekee. Mfumo wa biashara unamaanisha kuunda muundo, michakato na mifumo inayofanya kazi kwa niaba yako na ina uwezo wa kuzalisha mapato pasipo wewe mwenyewe kuhusika moja kwa moja. Kujenga mfumo wa biashara kunahusisha kufikiri na kutengeneza njia mbadala za kupata kipato. Hii inaweza kujumuisha kuanzisha biashara au kuchukua hatua za kuongeza vyanzo vya mapato kama vile uwekezaji wa mali isiyohamishika, hisa au biashara nyingine. Lengo hapa ni kujenga mfumo ambao unafanya kazi kwa niaba yako na kukuletea mapato hata wakati ule ambapo hauko kazini au unafanya shughuli zingine. Kujenga mfumo wa biashara kunahitaji kujenga mifumo na michakato ya kudumu ambayo inaweza kuendelea kuzalisha mapato. Hii inaweza kujumuisha kutafuta njia za kuvutia wateja wapya, kuweka makubaliano ya muda mrefu na wateja waliopo, kupanua biashara au kutafuta fursa za kukuza na kupanua wigo wa biashara yako. Kitabu hiki kinasisitiza umuhimu wa kujifunza na kuwa na taarifa na maarifa katika eneo lako la biashara. Somo la sita, fanya maamuzi kulingana na data. Robert Kiyosaki anasisitiza umuhimu wa kufanya maamuzi ya kifedha kwa msingi wa ujuzi na taarifa na maarifa. Anahimiza kuendelea kujifunza juu ya fedha na biashara ili kuweza kufanya maamuzi sahihi na kuepuka hatari zinazoepukika. Kitabu hiki kinasisitiza na kuhimiza kuwa ili kufikia uhuru wa kifedha ni muhimu kuwa mwekezaji badala ya kuwa mtumishi wa fedha. Kwa namna hii, kuwa mwekezaji kunamaanisha kutumia akili yako na rasilimali kwa busara ili kuwekeza katika fursa ambazo zina uwezekano wa kukuletea mapato ya muda mrefu na kuongeza utajiri wako. Kuwa mwekezaji pia inahusisha kufanya utafiti na uchambuzi wa kina juu ya fursa za uwekezaji. Hii ni pamoja na kuchunguza taarifa za kifedha, utendaji wa makampuni au mali unazotaka kuwekeza na kutathmini hatari na faida za uwekezaji huo. Kufanya maamuzi ya uwekezaji yenye msingi wa taarifa na maarifa ni busara na muhimu sana katika kufanikiwa kama mwekezaji. Kwa kuwa mwekezaji, unaweza kutumia kwa akili mtaji wako na rasilimali zako badala ya kazi ya kila siku ili kujenga utajiri na kufikia uhuru wa kifedha. Kwa kutumia mbinu za uwekezaji kama vile kuweka akiba, kuwekeza katika hisa na mali isiyohamishika na kuchangia kwenye mipango ya uwekezaji kama vile miradi ya pension au mifuko ya uwekezaji, unaweza kuongeza thamani ya fedha zako na kufikia malengo yako ya kifedha, yani uhuru wa kifedha. Kitabu kinasisitiza na kuhimiza juu ya umuhimu wa kuwa na taarifa na maarifa na uelewa wa kutosha katika uwekezaji ili kufanya maamuzi sahihi na kupunguza riski. Inashauriwa kuwekeza katika elimu ya fedha na kushauriana na wataalamu wa uwekezaji ili kupata mwongozo sahihi na thabiti na ushauri unaofaa kuhusiana na swala zima la uwekezaji. Somo la saba: jitambue na elewa nguvu na potential zako. Kitabu hiki cha Cashflow Quadrant kinasisitiza juu ya umuhimu wa kujitambua na kuelewa nguvu na potential zako. Robert Kiyosaki anahimiza kujua talanta, vipaji na uwezo wako ili uweze kutumia katika kujenga biashara au fursa za uwekezaji ambazo zinaendana na uwezo wako. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Kitabu ni Jibu kupitia YouTube channel yako ya VIP Swahili. Haya ni masomo 7 ambayo umejifunza leo kutoka katika kitabu cha Cashflow Quadrant: Guide to Financial Freedom kilichoandikwa na Robert Toru Kiyosaki. Naomba uniandikie hapo chini kwenye comment ni kitu gani kimekufurahisha zaidi katika haya masomo 7. Ni somo lipi kwako limekupa nuru mpya na nguvu mpya na hamasa mpya katika kuelekea kufikia ndoto zako za kifedha? Hii ni VIP Swahili, tunavuma kwa upendo.